Ya kukaa. Hata nikisimama hivi hivi inatosha. Una mahusiano na shemeji yako ambaye ni Kelvin?
Mimi?
Kwani naongea na nani? Na kama sio wewe Kalunde.
Mkuu, tuondoke, hatuna muda wa kupoteza.
Hey. Hi bestie, karibu. Karibu Bella.
Haina hata haja ya kunikaribisha. Ilikuwa ni lazima siku ya leo nifike hapa.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa Bella, shoga yangu.
Utanielewa tu Kalunde. Hivi nikuulize swali?
Bella, utaniuliza tu. Kwanza karibu ukae, maana nimeshakuzoea shoga yangu, ukifika hapa lazima ukae tupige stori mbili tatu ndio uniulize hayo maswali yako. Hem, tukakae kwanza.
Sina hata haja ya kukaa. Hata nikisimama hivi hivi inatosha. Una mahusiano na shemeji yako ambaye ni Kelvin?
Mimi?
Kwani naongea na nani? Na kama sio wewe Kalunde.
Mkuu, Tale kakimbia katika mikono ya maofisa.
Bella, mimi niwe na mahusiano na shemeji yangu? Hapana bana, sio kweli.
Nilijua utakataa. Ninajua kila kitu. Sasa hivi mume wangu afiki nyumbani kwa sababu yako wewe.
Sielewi tu unamaanisha nini. Binafsi siwezi kutembea na shemeji yangu. Yaani sikuelewi kabisa.
Tena ishia hapo hapo. Nilijua utakataa. Kuanzia sasa, muda huu, kaa mbali na mume wangu. Nitakacho kuja kukifanya, utakuja kuhadisia. Na wala urafiki na wewe sitaki. Malaya mkubwa we, maluni we.
Mkuu, tuondoke, hatuna muda wa kupoteza.
Safi sana. Ni wakati wetu sasa wa kulipa kwa alichokifanya kwa vijana wetu.
Mkuu, tuko tayari kwa hiyo kazi.
Sasa sikilizeni, mwe makini. Popote pale mtakapokutana naye, msikurupuke kushambuliana naye. Tumieni akili kwa ajili ya usalama wenu, sawa?
Sawa mkuu.
Tawanyika, tutakutana.
Umetoka shimoni, sasa umekuja kuingia kwenye choo. Sasa huwezi kwenda pahala.
Una hakika unaweza kunizuia?
Umekimbia wengi sana, ila kwangu huwezi kutoboa.
Jaribu bahati yako.
Hivi mnajua tumempoteza Tale kizembe sana.
Samahani mkuu.
Hivi nadhani mkuu akisikia ametoroka atatuelewaje? Na pia msisahau hii ni mission muhimu sana, na ndio maana hakupewa polisi wa kawaida, tukapewa sisi. Yote ni kwa sababu moja tu, serikali inatuamini sana, na tukiendelea na huu uzembe, yeye mnahisi watatuelewaje sisi?
Samahani mkuu.
Sasa kuna njia moja tu iliyobaki. Kwa mateso aliyoyapitia kwa mwezi mzima huu, lazima atahitaji dawa, na hiyo dawa inapatikana sehemu moja tu mji mzima, ambapo ni Ziada. Tunatakiwa kufika pale mapema na kwa haraka sana. Na information ambazo nimezipata ni kwamba kuna mtu anamiliki, na huyo mtu ni mwanamke, na muda si mrefu nitatumia picha yake. Hivyo itatusaidia sana sisi kuweza kumjua na kumpata kwa wakati. Kumbuka, hatuna muda wa kupoteza. Ndio kufika Ziada kwa wakati, tunaweza tukaenda.